Nimeokoka, nampenda Kristo. Hii kazi ya Mungu naifanya nikiwa chini ya mpako mafuta wa Mungu Baba yetu Apostle James Maina. Amekuwa wa baraka na amekuwa wa baraka kwa maisha yangu. Nimekuwa na mapito magumu sana katika hii maisha, but na nikakuwa na hofu nyingi katika maisha hii, na nilipopatana na baba yangu Apostle James Maina, hiyo hofu ya maisha iliisha. Hizo maroho zilikuwa zinaniogopesha ziliisha. Mapito magumu ambayo nilipitia kwa boma yetu ya kuonewa, Mungu aliniondolea. Kwetu tulikuwa ni kama watu wamelaaniwa, ni kama watu ambao hawaeleweki. Tangu babangu alipoaga nilikuwa standard 7. Tulipitia mapito magumu sana mpaka kipindi ya miaka 10. Watoto wetu wakafanywa waenda wazimu kwa sababu ya mashamba. Tukapigwa vita ambavyo sikuamini. Sikuamini. Vijana wetu wawili wenye wako nyuma yangu wakafanyika wenda wazimu ghafla. Vijana hawaeleweki, hawataki kutoka ndani ya nyumba. Ni mtu amejenga nyumba ya malaki ya pesa. Wakati imefika kipindi ya kuoa, hataki kufanya kazi, haieleweki kama ni kuzubaa, haieleweki kama ni wenda wazimu. Lakini nikamshukuru Mungu sana kwa sababu kama si hizo vita, leo hii singekuwa mtumishi wa Mungu. Kama si zile vita ambazo tulizipitia, zikanipeleka kwa watumishi wote wa Mungu, zikanipeleka milimani kukesha na kuomba, zikanipeleka kwa dry fasting, singejua kutumikia Mungu. So kuna vitu utapitia katika maisha, kumbe hata si shida, ni mafundisho, yaani uko training ya jeshi. So mimi nilipelekwa training ya jeshi, najua kuomba, najua kufunga ni nini, najua kuita Mungu ni nini, najua kubomoa madhabahu, najua kuharibu madhabahu za giza. Hakuna kitu ambayo Mungu hakunifundisha. So mtumishi wa Mungu, nakushukuru sana kwa sababu kama si wewe, hakika leo hii singekuwa na furaha ambayo niko na furaha kwa moyo wangu. Na hapa kanisani hatungekuwa mahali tumefika, tumefika through your support. Mungu wa amani akubariki na Mungu wa amani akutie nguvu zaidi, maana umekuwa mzazi na mzazi wa watu wengi. Siku ya leo tutasoma kitabu ya Chronicle, First Chronicle 17, tukianzia number 1. First Chronicle 17 tukipitia number 1. Na ningeomba tuanze na, wacha tu tuanze na hiyo 17 number 1. Chronicle 17:1, mtumishi. First Chronicle 17:1.
Mambo ya Nyakati 17:1 inasema hivi: Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani mwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, "Angalia, mimi nimekaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia."
Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana ya kuwa Daudi alikuwa anaishi na mtumishi wa Mungu, ama mtumishi wa Mungu Nathan ni kana kwamba alikuwa amekuja kumtembelea Daudi. But kulingana na maandiko, Biblia inasema Daudi akamwambia mtumishi wa Mungu Nathan, "Mimi nakaa nyumba nzuri ya mierezi, wakati sanduku la Mungu ama wakati maagano ya Mungu inakaa katika mapazia." Hapo Biblia inatufundisha Daudi akafikiria Mungu yaliyo mema. Daudi akafikiria Mungu mambo mazuri. Akasema haiwezekani Mimi kukaa nyumba ambayo ni ya mierezi ama nyumba ambayo ni ya mawe, wakati nyumba sanduku la agano la Mungu linakaa katika nyumba ya makuti. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Nimesema nini kanisa? Daudi akamwazia Mungu yaliyo mema. Daudi akafikiria mambo kuhusu Mungu, akasema mimi siwezi kukaa nyumba nzuri ya mierezi wakati sanduku la Mungu linakaa katika mapazia ama mahali ambapo hapana utukufu. Bwana Yesu apewe sifa.
Amina.
Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani kwake, Daudi alimwambia nabii Nathan, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Mungu linakaa chini ya mapazia. Bwana Yesu apewe sifa. Ni siku gani ulimfikiria Mungu kanisa? Ni siku gani ulikaa ukawaza kuhusu Mungu? Unamsikia Daudi anasema mimi siwezi kukaa katika nyumba ya mierezi wakati sanduku la Mungu linakaa katika mapazia. Mimi siwezi kukaa katika mierezi. Mimi siwezi kukaa mahali pazuri wakati nyumba ya Mungu inakaa ama sanduku la Mungu linakaa mahali pabaya. Hii sanduku ya Mungu ndio ilikuwa nguvu za wana wa Israeli. Sanduku la Mungu ilikuwa ni kama nguvu kwa wana wa Israeli. Sanduku la Mungu ilikuwa ni kama nguvu kwa wana wa Israeli. Kumbuka kuna wakati maadui walijaribu kushinda wana wa Israeli wakashindwa. Wakajua kitu ambayo inawapatia support ni sanduku la agano. Na hao maadui wakafanya bidii, wakaenda wakaiba hiyo sanduku la Mungu ama sanduku la agano. Na Biblia inasema walipoiba hiyo sanduku la Mungu ama sanduku la maagano, ilienda ikaleta hatari kubwa sana Ekron. Watu wa Ekron walipitia majaribu makubwa sana ama walipitia mateso makubwa sana kupitia hilo sanduku la Mungu, mpaka wakasema lihamishe ili sanduku la agano, lihamishe litoe kwetu, kwa sababu litatuletea kisirani. Na ikabidi lile sanduku la agano likatolewa Ekron likapelekwa mahali pengine. So Daudi akasema hii ni nguvu ya Mungu, na mimi nakaa nyumba nzuri, na sanduku la Mungu ama nguvu yetu inakaa mbali na sisi. Daudi akakuwa na mzigo wa kusema haiwezekani sanduku la agano likae kwa mapazia wakati mimi nakaa mahali ambapo ni pamejengwa vizuri ama panakaa vizuri. Bwana Yesu apewe sifa. Haiwezekani mtumishi wa Mungu akae mahali pabaya wakati mimi nakaa mahali pazuri. Haiwezekani nyumba ya Mungu ikae mahali pabaya wakati mimi nakaa mahali pazuri. Zile siku za Daudi, Daudi aliongea kuhusu sanduku la agano. Na wewe leo hii uko na mambo mengi ambayo inamuhusu Mungu na inafaa ikutie mzigo ndani yako. Kuna watu wanateseka katikati yetu na ni watu wa Mungu, na Mungu alienda mbinguni akakuachia hiyo kazi ya kutunza wale watu. Kuna hii ardhi inabomoka na Mungu alienda mbinguni akakuachia mzigo wa kutengeneza hii ardhi. Inafaa ukuwe na mzigo mkubwa sana. Kwa nini mvua hainyeshi? Ni kwa nini mvua hainyeshi wakati unaofaa? Ni kwa nini hatupokei mvua kwa wakati unaofaa? Kama sasa mvua haina rhythm, sasa ni mwaka wa pili, mimi najua mvua haina rhythm. Lakini watu wanafurahia tu mvua, na mvua ilikwisha kukua na rhythm.
Kitambo mvua ilikuwa na rhythm. Wakati nilikuwa nasoma standard 4, 5, tulikuwa tukikaribia kufunga shule mwezi wa tatu, tukiwa mwezi wa tatu, wiki 2 tukielekea mwezi wa 4, tulikuwa tunalimia chakula. Si tulikuwa tunatoka shule, tukifunga tu mwezi wa 4, tunaenda kulimia maharage ziko na matawi mawili, matatu. Na nyinyi Madam Stella, mwezi wa 4 ilikuwa ni wakati wa kulimia chakula. Na ilikuwa tukikaribia kufunga mvua inanyesha, tulikuwa tunaenda kama mvua inanyesha. Siku hizi mvua inanyesha haini auli. Ikifika ni kiangazi, ni kiangazi, hainyeshi kabisa. So haina rhythm. Mvua haina rhythm. Nikaambia mtu mwingine mvua haina rhythm kama vile watu hawana rhythm. Watu pia wamepoteza rhythm. Wanaenda kanisani wakati wanataka, wanamwabudu Mungu wakati wanataka, wanafanya vile zile vitu zinawapendeza, hawafanyi vitu ambazo zinapendeza Mungu, lakini wanafanya zile vitu ambazo zinawakaba. Ukisikia kumenyesha, siendi kanisani, wacha nilale, nitaenda saa ijao. Yaani hakuna hofu ya Mungu. Hofu ya Mungu imeondoka kati ya watu. Na watu wanasema mkiniabudu, Mungu anasema mkiniabudu, hiyo ni Exodus 23:25. Mungu anasema mkiniabudu nitawaingiza katika nchi iliyo na shibe, nitawapatia nguni pancha. Nguni pancha itaingia namna gani? Kutakuwa na mvua ya kuleta nguni pancha. Lakini sasa hakuna nguni pancha kwa sababu hakuna mvua iko na standard. Hii mvua inanyesha iwezi leta pancha. Italeta pancha namna gani? Yaani hii mvua inanyesha hata chakula iwezi kuleta chakula. Watu wanaona inanyesha tu, lakini si mvua ya chakula. Mvua ya chakula iko na nini mtumishi? Mvua ya kuleta chakula ile inanyesha usiku, mchana kunakuwa na jua. Hiyo ndio mvua ya kuleta chakula. Lakini mvua inanyesha mpaka watu wasifanye kazi, haina rhythm. Mvua ni kitu ya kuheshimika na Mungu, lakini ile mvua ambayo anatupatia saa ingine mpaka inaua watu. Mvua si kitu ya kuua watu. Mvua si kitu ya kubeba mtu. Kumbuka katika kitabu ya Isaia 2, Biblia inasema atakaye mula mtu, atakaye kula mwana wa Israeli, atakaye mula amelaaniwa. Mwana wa Israeli si mtu akuliwa na mvua. Mvua inaheshimu mwanadamu, haiwezi kukula mwanadamu. Bwana Yesu apewe sifa. Hii mvua inanyesha mwende, inaheshimu mwanadamu. Hawa wanyama mnaona msituni wanaheshimu mwanadamu. Hawa wanadamu wengine mnaona wakitembea wanaheshimu mwanadamu. Mwanadamu anaheshimu mwanadamu. Anajua mwanadamu si mtu wa kukata panga. Lakini mwanadamu siku hizi akiinua panga inakata. Ile heshima imeisha. Lakini Biblia inasema atakaye ua huyu mwanadamu amelaaniwa. Hiyo ni Yeremia 2 inasema atakaye mula huyu mwanadamu ambaye ni mwana wa Israeli amelaaniwa. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema Daudi akawaza akiwa ndani ya nyumba yake, akamuuliza mtumishi wa Mungu Nathani, akamwambia mtumishi wa Mungu Nathan, Nathan, kumbuka ndio Mungu alimtuma kwa Daudi. Huyu Nathan aliambiwa nenda umwambie Daudi kulikuwa na mtu akatembelewa na mgeni, akaenda akachukua kondoo kwa jirani yake ambaye ni maskini, akachinjia yule mgeni, akaacha kondoo zake na ako nazo. Lakini akaenda akachukua kondoo kamoja ka mgeni akachinja, akapea mgeni. Sasa huyo mtu anafaa afanywe nini? Daudi akasema huyo eti ako na kondoo nyingi na ameenda kwa jirani amechukua kamoja akachinja, basi huyo afaa auawe. Huyo Nathani akamwambia basi ni wewe mtumishi wa Mungu. Mungu Amekupatia watu wako wengi, umeenda kwa ukachukua kajirani ukachinja, basi ni wewe. Daudi akakatakata nguo akaanza kulia, akajua hapa kumeharibika. Mimi napenda sana kijana Daudi. Daudi ni kijana mzuri sana ambaye alijua Mungu na alielewa Mungu ni wa huruma. Daudi anaelewa Mungu ana uwezo wa kusamehe. Hata kama unaweza fanya dhambi, ana uwezo wa kusamehe. Ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani kwake, ikawa Daudi alipokuwa akikaa nyumbani kwake, Daudi akamwambia nabii Nathani, angalia, mimi ninakaa katika nyumba ya mwerezi, bali sanduku la agano la Bwana linakaa chini ya mapazia. Naye Nathani akamwambia Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako. Nathani anajua Daudi ni mtu wa Mungu, na anajua hata akiwaza anawaza yaliyo mema kwa Mungu. Akamwambia, basi mtumishi wa Mungu, fanya kile ambacho unakiona ni kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu. Naye Nathani akamwambia na Daudi, haya, fanya yote yaliyomo moyoni mwako, kwa maana Mungu yu pamoja nawe. Nathani alikuwa nabii. Akamwambia Daudi, ujue Mungu ako pamoja na wewe. Sasa kile kitu unawaza ama unaona ni chema kwa Mungu, fanya hicho kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Ikawa usiku huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi. Angalia sasa, nakwambianga lazima uwazie Mungu, ndio Mungu naye aanze kuwaza kuhusu wewe. Bwana Yesu apewe sifa. Kama utalala usiku na hujasoma neno la Mungu, Mungu atakuja kwako sasa namna gani? Ulikula vizuri na watoto wako mkacheka, halafu kuanzia hapo ukalala. Sasa Mungu atakuwazia nini? Na hakuna kitu mmeagana na Mungu hata ukilala. Jifundisheni kuagana na Mungu ukilala. Unamwambia Mungu, take control of my spirit. Usiache spirit yangu ikatumikishwa na waganga wala wachawi wala mapepo wala majini. Unamwambia Mungu, nionyeshe ni nini ambacho maadui wananipangia ili nipate kupangua mipango yao. Unamwambia Mungu, nionyeshe uzuri ambao unaniwazia. Kama kuna vitu Mungu hajakupatia, unamwambia Mungu, unasema nini kuhusu hii? Imagine, atakuja na atakwambia. Mungu anaongeanga tu. Kuna hata siku nilimuuliza ka kitu kingine kadogo. Imagine, na akanijibu. Kadogo tu, nikauliza tu na nilikuwa nauliza tu nikilala. Mungu sasa unasema nini? Na kweli usiku akanikujia akanionyesha. Yaani jifundishe tu kuongea na Mungu tu. Yaani Mungu hayuko mbali. Mungu tu ako karibu kama vile nguo zako. Hizi nguo unavaa ndio Mungu ako karibu na wewe hivyo. Kama unaweza sema mimi na nguo yangu niko mbali, basi utasema hata Mungu uko mbali na yeye. Mungu anasema mimi sikuangi mbali na wanadamu. Mimi nakuanga kwa midomo ya wanadamu. Nakuanga kwa midomo ya wanadamu na mimi nakuanga katika roho zao. Soma kitabu ya First Kumbukumbu la Torati, Kumbukumbu la Torati 30. Mungu anasema mimi sikuangi mbali na hao watu. Hata huwezi kusema ni nani atapanda juu mbinguni atuletee maagizo ya Mungu ndio tufuatilie tuone Mungu. Hata huwezi sema nani atapiga maji avuke bahari atupatie vile Mungu anataka tufanye. Anasema mimi niko karibu na wewe, niko kwa roho yako na midomo yako. Utaona mtu hata ni mlevi, lakini akishaanguka anasema usijali, hata kama analewa tu napenda Mungu. Ama anasema huyu Mungu, unasikia anaimba kanyimbo kwa Mungu. Ni mlevi lakini haimbi nyimbo za walevi, anaimba nyimbo za Mungu. Kwa sababu Mungu yuko karibu na watu kama vile nguo. Ikawa usiku huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda kamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi. Unajua Daudi yeye alisema, kwa nini nakaa kwa nyumba ya mapazia Wakati sanduku la Mungu linakaa katika, kwa nini linakaa kwa nyumba ya mierezi? Mwende tafadhali. Kwa nini nakaa katika nyumba ya mierezi? Nitakuleta hapa tu tuambie kile nimeongea. Na ukishindwa hapa ni shule. Unajua vile mwalimu anafanyanga mwanafunzi because of indiscipline. Bwana Yesu apewe sifa. Biblia inasema ikawa usiku huo neno la Mungu likamjia Nathani kusema, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi. Na sasa kwa nini Mungu anasema anaongea na Nathani? Kwa nini Mungu anamwambia nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi? Ni kwa sababu yeye Daudi ameongea kuhusu Mungu. Daudi amesema mimi iwezekani nabii nikae nyumba ya mierezi wakati sanduku la Mungu la agano linakaa katika mapazia. Bwana Yesu apewe sifa. Naye Nathani akamwambia, amuka Daudi, fanya kile unaona ni chema. Naye Mungu akamwambia Nathani, Nathani, nenda ukamwambie mtumishi wangu Daudi, Bwana asema hivi, wewe utajenga nyumba ya kukaa, kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo. Mungu akamwambia utanijengea nyumba Daudi. Kumbuka tangu niliwaleta Israeli kutoka Misri mpaka leo sikaangi ndani ya nyumba. Nakaanga wapi? Hebu tusikie Mungu alikuwa anakaa wapi? Kwa sababu alimwambia Daudi, wewe utanijengea nyumba, maana tangu ile niliwatoa Misri mpaka leo hii sikaangi ndani ya nyumba. Kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema nimehamia. Yaani wakitoka hema hii wakienda hema ingine, Mungu anahama na wao. Bwana Yesu apewe sifa. Easter Church. Mungu akasema, Daudi, utanijengea nyumba tangu nilipowatoa Misri mpaka leo hii mko hapa jangwani. Mlikuwa mnatoka kwa hema hii mkienda kwa hema ingine na ama na nyinyi. Utakuwa ukitoka nyumba hii ukienda ingine unaama na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Ukitoka kwa biashara hii ukienda kwa biashara ingine, hautamwacha Mungu pale, unaama na Mungu wako. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni utukufu moja hadi ile ingine. Kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipowaleta Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema na maskani kwa maskani. Yaani Mungu anakaanga hata maskani, mtumishi. Unajua maskani si nyumbani, na unajua maskani si kwa hoteli. Emeni, emeni, mtumishi wetu Stella, maskani si hoteli na maskani si shule. Ni mahali umetoka kwako nyumbani, nikatoka kwangu nyumbani, tukakutana, tukakaa kikao, tukaanza kuongea. So Mungu akasema mimi naendaga kwa hema kwa hema, maskani kwa maskani. Mkitoka maskani hii, kuna maskani ya Kisauni, kuna maskani ya Kawash, kuna maskani ya Bamburi, kuna maskani ya Desmond, eh? Pastor Lai pale kuna maskani kubwa Pastor Lai ya hao manamba. So Mungu anasema mimi naendaga kwa hema kwa hema, kwa maskani kwa maskani. Nikisikiliza zile vitu mnaongea kwa maskani, maskani msigeuze zikuwe za Mungu. Maana yeye Mungu anapenda kukaa mahali kuna watu. Yeye Mungu anapenda kukaa mahali kuna kikao, maskani. Bwana Yesu apewe sifa. Amen. Easter Church. So katika maskani zetu tumulete Mungu. Hata unasikia katika Zaburi 1 Mungu anasema usikae maskani ya watu ambao wana misaha. So maskani zetu zisikuwe maskani za watu walio na misaha, bali za watu ambao wanamtukuza Mungu na watu walio na hofu. Kwa maana sikukaa ndani ya nyumba tangu siku ile nilipokwenda Israeli huku hata leo, lakini hema kwa hema nimehamia na maskani kwa maskani. Namba 6. Katika mahali mote nilimokwenda na Israeli wote, je, nimesema neno lolote na mtu yeyote wa waamuzi wa Israeli niliyowaagiza kuwalisha watu wangu? Anasema mahali popote nilienda Niliongea na waamuzi ambao niliwatuma kulisha wana wa Israeli nikisema, mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Ulisikia nikisema mbona hamkunijengea nyumba ya mwerezi? Namba 7. Basi sasa ndivyo utakavyomwambia mtumishi wangu Daudi, Bwana wa majeshi asema hivi, nalikutoa katika zizi la kondoo, katika kuwaandama kondoo, ili uwe mkuu juu ya watu wangu Israeli. Nami nimekuwa pamoja nawe kila ulikokwenda, na kuwakatilia mbali adui zako wote. Unapokuwa mtu wa kumwazia Mungu, basi Mungu anakuandamanga mahali popote pale utakapoenda. Ukiwa mtu wa kufikiria Mungu, naye Mungu anakuandamanga mahali popote pale utakapoenda. Mwambie mtu mwazie Mungu katika jina la Yesu Kristo. Mwambie fikiria Mungu kitu kizuri tu. Mwambie fikiria tu nitapata mabati mangapi niweke Isa Church. Hiyo peke yake, hauna pesa ni kufikiria. Yaani utaona vile Mungu atakujibu. Umefikiria, lakini Mungu atakujibu. Na ile Mungu atakujibu kitu kizuri hata utaamini. Bwana Yesu apewe sifa. Nami nimekuweka pamoja nawe kila nami.